Hakuna Mkristo. Angalia ile hekalu la Suleiman, Wayahudi wanaabudia ndani na Waislamu wanaabudia ndani.
Aha. Aha.
Hakuna Mkristo. Na Wakristo wakiendanga, hata juzi tumeona rais wetu anaenda anasimama nje kwa ukuta hivi, hata kuingia ndani hawezi ingia.
Eh. Hawezi ingia.
Ala, wewe namna gani bana? Huko hakuna Wakristo, hata watambulikani.
Eh.
Yaani nchi ambayo kwamba Yesu amezaliwa, Ukristo marufuku. Tena wewe ukija huko unajiita Mkristo ni kama sawa sawa tumebeba bangi.
Eh.
Dini yao ilikuwa gani?
Ni sawa, hawakuwa na dini, walikuwa wanamfuata Kristo.
Ushasikia? Ndio, hawakuwa na nini?
Jinsi nilivyokuambia mimi namfuata Kristo.
Subiri. Ngoja subiri. Hawakuwa na nini?
Dini ni ya wanadamu, sina shida na dini yako,
Ngoja subiri. Hiyo dini ya wanadamu ni fikira yako. Na angalia, subiri kidogo, subiri.
si fikira yangu. Wewe ndiye umeongea mambo ya dini
Mtu hana dini anaitwaje?
eh?
Mtu hana dini.
Nyinyi ndio mnamuita kafiri, nyinyi ndio mnamuita kafiri.
Sio sisi, ni ukweli. Unaona, ukisema kwamba wale walikuwa wana dini bi maana makafiri. Kwa hiyo usiseme hivyo.
Ah, sawa, wanaitwa kafiri, lakini kazi ya Mwenyezi Mungu aliwaumba hao kafiri.
Wewe sema kwa mpe huyo mwalimu 352 ya Barwan. Wewe nani akwambia walikuwa na dini? Walikuwa na dini. 352. Barwan mwalimu, soma asikie dini yao wanafunzi. Yeye anafikiria ati hawana walimfuata.
Umetamka mzuri.
Wewe umesema kwamba dini ya haki anaijua ni nani?
Mwenyezi Mungu
Asante. Na hiyo Mungu ndiye ameniumba mimi na wewe, si ni kweli?
ni kweli
Na Mungu huyu aliyeniumba mimi na wewe anaijua dini ya haki. Si ametuma mitume?
ametuma mitume,
Na si ameteremsha vitabu?
ni kweli
Bi maana tukisoma vitabu hivyo vitatuelekeza katika dini ya haki ama haiwezi?
vitatuelekeza.
Asante. Sasa mimi nataka nikuonesha aya katika Qur'ani ambayo inaposema kama Uislamu ni dini ya haki. Na wewe naye upande wako pia unionyeshe kwa Biblia yako pahali ambapo tusema kwamba Ukristo ni dini ya haki. Tunapoona kwamba pana haki na Mungu ametaja anatambua, mimi na wewe tufuate.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Unasemaje?
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham, yatufundisha nyumba.
Rafiki yangu, habari gani?
Salama sana.
Unasema unaitwa nani?
Naitwa Alvin Simiyu
Alvin Simiyu. Na umesema ulikuwa Mkristo, lakini sasa unataka kuhama kutoka katika Ukristo ukuwe Muislamu.
ya Mkristo, nikuwe Muislamu. Ndivyo.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Watu si sasa hivi watu wanaamua kufuata dini ya haki. Watu wengi wanaamua sasa waache Ukristo, maana Ukristo ina mwelekeo hivi sasa washagundua. Na unaona wale waulizaji pale maswali leo, ukimuuliza dini yake asemi, maanake washagundua kama sio dini. Kwa hiyo hiyo ni uamuzi mzuri ndugu yangu, unasikia?
Nimesikia.
Sasa ukitaka kuwa Muislamu fuata maneno haya nyuma yangu, alafu utakuwa Muislamu. Sema ashhadu, weka mkono wa kulia hivi, weka nyosha kidole. Alafu shika mic kwa mkono wa kushoto kabisa namna hiyo. Sema ashhadu, weka mic kwa mdomo. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu Allah anna Muhammadan Rasulullahi.
Muhammadan Rasulullahi. Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Ashakuwa Muislamu. Hivyo maneno hayo tayari ushakuwa Muislamu. Kwa maneno hayo dhambi yako yote Mungu ameifuta. Kwa maneno hayo ushakuwa mtu mpya. Kwa maneno hayo uko na garantia ya paradise. Ushanipata vizuri? Bila maneno hayo yote hiyo inakuwa wewe uko kwa dini ya haki, hauna dhambi yako imebaki kule kule, na hata paradise yenyewe hata utaiona kama sio kutamka maneno hayo.
Pata.
Kwa hiyo kwa kutamka tayari ishakupatia garanti kwamba wewe ni watu ambao ukifanya mambo mazuri kesho Mungu anakulipa vizuri.
Inshallah. Inshallah.
Shasikia eh? Sasa ungependa jina gani?
Rashid
Ungependa jina Rashid. Sasa tunasema Abdul Rashid. Nasemaje?
Abdul Rashid.
Ya nyumbani nilikuwa nasema Kelvin nani?
Alvin Simiyu.
Simiyu. Sasa unaitwa Abdul Rashid Simiyu. Unaona eh?
Simiyu.
Kabisa hiyo ndio jina yako. Ile Kelvin tunafunga, tunaweka kwa box, tunapeleka DHL irudi kule ng'ambo kwa wazungu. Sasa majina mengine hata hayana maana, majina mengine matusi tu. Shasikia vizuri eh? Kwa hiyo Abdul Rashid, karibu katika Uislamu, na huyu amekaa kando yako ndo mwalimu wako atakuwa anakufundisha.
Sawa.
Utampa details, mtaongea na yeye alafu utajua vile mtakavyosoma. Na sijui kuna kanzu kidogo tulikuwa tumeleta hapa moja mbili, sijui ziko wapi. Hujabeba eh? Kesho unaletewa kanzu yako eh? Alafu kwa mwalimu mtakaa mwende msome. Waislamu takbir. Huyo tayari -1 plus 1. Haya Waislamu tuone tena kwa ishara ya mkono. Mashaallah, barakallahu fikum. Nani angependa pia kuwa Muislamu? Mkristo wa pili angependa kuwa Muislamu, kwa sababu kama mtaki kuuliza swali labda mshafahamu, sasa mmeamua kuwa Waislamu. Nani huyo wa pili? Hebu tuone Waislamu pande huu tena. Haya, mashaallah, barakallahu fikum. Mna shati nyeupe, mbona unajipea shughuli? Hebu rafiki yangu nikusalimie, njoo wewe tu, wewe. Habari gani?
Salamu.
Naitwa nani?
Mwangi.
Mwangi. Ah, Mkristo sio? Nyumba gani? Kanisa gani?
Ya Pentecost.
Pentecost. Ah, keti hapa. Keti. Rafiki yangu njoo, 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 njoo. Njoo, njoo. Hapo Waislamu naomba kiti hapa. Naomba kiti. Habari gani? Nzuri sana. Naitwa nani? Steven Mwai. Mkristo. Wa ukweli kabisa. Ukweli kabisa. Ah, lete hapa kwa Steven. Ah, njoo keti hapa Steven. Unaona eh? Tuko na Mwangi hapo, tuko na Steven Mwai pale. Wote wa Kristo ukweli. Hawana shaka na dini. Hebu kidogo tena Uislamu hapa. Dogo. Mashaallah, barakallahu fikum. Acha kwanza niongee na Steven. Rafiki yangu habari gani? Naitwa nani?
Salas.
Mkristo. Kanisa gani?
SDA.
Wewe ni MSDA? Ah, okay. Seventh Day Adventist. Ah, njoo hapa. Seventh Day Adventist wasomi sana. Ah, tusicheze nao, ni watu kiboko sana. Wasomi wanafuata sheria na Taurati. Kabisa. Sasa nataka nianze na huyu Mwangi. Patie mic. Mwangi, wewe umesema kanisa gani?
Yeah. Mimi huenda kanisa la Kipentecost.
Wewe ni Mpentekosto. Asante sana. Sasa tumeweka mkutano kama hii, sijui kama ushawahi kuja ama ndio mara yako ya kwanza.
Mara kadhaa.
Mara kadhaa umekuja. Kwa hiyo unajua kinachoendelea hapa.
Najua.
Asante sana. Ushawahi keti hapa ama ndio mara ya kwanza?
Nishawahi keti.
Ushawahi keti ukauliza maswali? Uliketi tu ukaondoka?
Kujadiliana
Ushawahi jadiliana? Asante. Sasa leo umekuja kufanyaje, kusilimu ama bado kuna swali labda moja mbili ambayo ulikuwa hujafahamu, ungependa labda ukijua labda leo ukuwe Muislamu?
sababu kubwa ama huwa ninapita mara nyingi, huwa napita na huwa nasikiliza tu, maana mimi sina pigamizi na dini lolote.
Ndio. Aha. Hauna pingamizi na dini lolote?
Bora ni lile dini inamtafuta Mwenyezi Mungu.
Ndio. Asante, very good. Kwa hiyo ni mzuri kidogo. Unajua kuna watu ambao wana pingamizi na dini bure tu. Kuna kitu nataka nikwambie Mwangi.
Naam.
Unaona Waislamu tunaamini tuko katika dini ya haki, sawa?
Naam.
Na wewe unaamini pia uko dini ya kweli, si ndio?
Kweli.
Sasa mimi kama najua niko katika dini ya haki, najua nitapata paradise. Pia ni raha yangu kwamba mtu kama Mwangi pia akuwa na mimi paradise. Ndio maana tunaweka vitu kama hivi, najaribu kuongea na wewe ili ukiona haki pia unifuate. Na mimi naamini na wewe pia pahali unatembea ukiona mtu si Mkristo, si pia unajaribu kumvuta?
Kweli.
Si unajaribu kumfahamia okoka kuwa hivi, sio?
Kweli.
Sio makosa, maana kila mtu anavuta kamba upande wake.
Watu.
Lakini sasa swali inakuwa ni moja. Mbona wewe ukule na mimi niwe hapa? Wewe useme uko kwa haki, mimi niseme niko kwa haki. Na Mungu ni mmoja. Itawezekana kweli dini mbili tofauti, mafundisho mawili tofauti, vitabu viwili tofauti, alafu tuseme ati sote wawili tuko kwa haki? Lazima si mmoja atakuwa kwa haki, mmoja amepotea, ama vipi?
Eh, Dini ni jambo ambalo sijawahi lifahamu kwa maisha yangu.
Ndio. Hujawahi lifahamu?
Maana
Ndio.
vile kulivyo na dini ya Kiislamu na kando na dini ya Kikristo, kuna dini zingine nyingi ambazo ziko duniani ambazo hazijawahi angaziwa sana.
Ndio. Ndio. Very good, iko. Zinaangaziwa. Unajua, acha nikupe siri. Hii unaona hii mjadala inaendelea hapa kati ya Waislamu na Wakristo ni kwa sababu Waislamu ni wengi Kenya na Wakristo ni wengi Kenya.
Naam. Naam. Aha.
Ukienda India, India kuna dini mbili kubwa, Wahindu na Waislamu.
Eh. Aha. Aha.
Naye unapata kuna mijadala kama hizi, Wahindi wanajadiliana na Waislamu kuangalia ukweli uko wapi, na wako wengi wanajulikana.
Ni kweli. Aha.
Kuna Wayahudi ambao pia nao pia wako pia wanajaribu pia kuna, isipokuwa Wayahudi wana shida moja, hawataki watu kwa dini zao.
Wayahudi.
Lakini nao pia kutana naye anajadiliana naye mambo ya Mungu, lakini tu hataki uingie kwa dini yake.
Aha.
Lakini kujadiliana, mtajadiliana, mtaulizana, mtafute ukweli, ujue ukweli uko wapi na yeye ajue ukweli uko wapi.
Aha.
Kwa hiyo inaendelea kwa dunia nzima, ila wewe unaona kwamba kati ya Uislamu na Wakristo ni kwa sababu tuko wengi hapa Kenya, dini mbili kubwa.
So,
Lakini ukienda kwingine dini nyingine inajadiliana na dini nyingine. Ni kitu ya kawaida na sio nini. Qur'ani imetuambia na pia Biblia yako imetupa ruhusa. Qur'ani inasema tuongee na nyinyi, na pia Biblia inasema njooni tusemezane, asema Bwana. Ukisoma Isaia 1:18 imefungua mlango wa mjadala, bi maana kwamba wewe umeambiwa niite mimi tuongee na wewe, na Qur'ani imeniambia nikuite Mkristo tuongee na wewe. Ushaona eh? Kwa hiyo inaendelea hata madini mengine, hata kati ya Ukristo na Uislamu, zile dini zinapatana pale, wanazungumza ili kila mtu avute nini, aone kwamba yuko katika haki na anavuta watu upande wake.
sawa, hiyo ndio sababu moja sijaingilia kubishana na dini lolote.
Ndio.
Maana sasa kama wale Waislamu wanadai wako kwa dini ya kweli na ya haki, anayejua ni Mwenyezi Mungu. Maana ule Muhindi naye na ile dini yake pia ako chini ya mamlaka na katika dunia uso wa Mwenyezi Mungu, na Mungu ako na kusudi ama alimuumba na kumweka katika uso wa dunia na kusudi.
Ndio. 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 Asante.
Ndiposa mimi sipigani na dini yoyote ile inayomtaja Mwenyezi Mungu.
Asante. Kuna jambo umetamka mzuri.
Yeah.
Wewe umesema kwamba dini ya haki anayejua ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Asante. Na wewe Mungu ndiye ameniumba mimi na wewe, si ni kweli?
Ni kweli
Na Mungu huyu aliyeniumba mimi na wewe anaijua dini ya haki. Si ametuma mitume?
ametuma mitume,
Na si ameteremsha vitabu?
ni kweli
Bi maana tukisoma vitabu hivyo vitatuelekeza katika dini ya haki ama haiwezi?
vitatuelekeza.
Asante. Sasa mimi nataka nikuonesha aya katika Qur'ani ambayo inavyosema kama Uislamu ni dini ya haki. Na wewe naye upande wako pia unionyeshe kwa Biblia yako pahali ambapo kwamba Ukristo ni dini ya haki. Tunapoona kwamba pana haki na Mungu ametaja anatambua, mimi na wewe tufuate. Unasemaje?
Kuna jambo umesahau, nimekwambia mambo ya dini siwezi bishana, maana dini ni za wanadamu.
Dini si ya binadamu, dini ya Mungu.
Dini zimepewa wanadamu, na ndipo sasa nimekwambia hapo awali siwezi nikabishana kwa dini lolote, maana sikiliza,
Hakuna mtu angalia rafiki yangu, hata mimi unavyoniona siwezi, subiri kidogo. Hata mimi unavyoniona siwezi nikabishana mambo ya dini, lakini ni haki yangu na ni jukumu yangu kuifundisha dini. Unapokuwa unafundisha mtu dini sio kubishana. Ushaona eh? Mimi Mungu ananiambia kwamba niifundishe Uislamu kwa wasiokuwa Waislamu, ndio maana nakuja kufundisha. Na wewe Biblia yako nakwambia tuzungumze, sio kubishana. Kubishana ni mambo mengine na kufundishana ni mambo mengine. Sasa tukitaka ufundisho wa kweli lazima tuingie kwa vitabu. Kweli uongo?
Kweli.
Haya, mpe huyo uone. 3:19 Qurani.
3:19 Al-Karim.
Ndio.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Inasema ya kwamba mwalimu, bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hey. Bila shaka, bila shaka dini ya haki ni gani? Mpe huyo. Mungu mwenyewe ameteremsha hii Qur'ani, sawa?
Aha.
Na ndani ya Qur'ani akajifunua kwamba dini ya haki mbele yake inaitwaje? Mwenyewe alivyojifunua mwenyewe kwa kitabu alichoteremsha kwa mtume wake, amesema kwamba dini ya haki inaitwaje?
Uislamu. Sasa wewe ni dini gani?
Mimi ni dini ya Pentekoste.
Ambaye ni Ukristo, sio? Sasa ili wewe ni Mkristo, lazima kuna kitu kilichokufanya wewe Mkristo, sio? Una andiko mahali Mungu anasema kwamba Ukristo dini ya haki?
Maandiko mengi.
Nionyeshe moja. Hiyo mingi wachana nazo, nataka moja peke yake.
Kuna jambo moja ninakurudia mara ya kwanza na ya pili. Mbona unanirudisha kwa dini?
Na wewe mbona unakataa dini?
Dini ni za wanadamu.
Mimi nakurudisha kwa hakuna dini ya mwanadamu.
Wewe kidogo tu.
Subiri rafiki yangu, kuna dini ambazo wanadamu wametengeza kwa mikono yao na kuna dini ya Mungu. Na wewe bila dini hauna matumaini. Hata kuzungumza maneno ambayo siyo ya dini, vitabu vimekataa. Kitabu inakataa mimi na wewe niketi tuzungumze maneno ambayo si ya dini, inakataa. Kwa hiyo dini ni kitu ya lazima. Mwalimu, Ayubu 6:4, hauwezi ukajitoa nje ya dini. Ukijitoa nje ya dini inamaanisha kwamba wewe unataka nafsi yako iangamie. 6:4 Ayubu ama 4:6, 4:6. Usitoroke dini. Mungu ameumbia watu dini. Dini maanake ni mfumo, ni mila ambayo Mungu ameweka mwanadamu ili mwanadamu afuate mfumo huo na matendo hayo na mafundisho hayo ili apate kufaulu. Ukijitoa nje ya dini ukakaa nje ukafuata tu maisha yako kivyako, wewe umepotea. 4:6 Ayubu.
Kitabu cha Ayubu
4 inasemaje?
inasema ya kwamba, hichi ni kitabu cha Biblia ninachosoma, inasema je, dini yako siyo mataraja yako?
Ndiyo. Inasema, je, dini yako mpe huyo. Umeona maneno hayo? Kumbe dini ya mtu ndio tarajio la nani? La mtu. Bi maana ukikosa dini pia matarajio hauna. Sasa hauwezi ukaruka dini unless hiyo dini yako wewe uko na shaka nayo.
Sina shaka na mambo na dini.
Unayo?
Sina shaka na mambo na dini.
Hauna shaka. Sio mambo na dini. Nasema dini yako. Labda uko na shaka na dini yako.
Mimi mwenyewe nina dini kweli.
Wewe una dini.
Mimi mwenyewe nakuuliza, mimi nina dini kweli. Nimezaliwa nikakuta dini ziko, vile ulivyozaliwa ukakuta Uislamu huko, ukafuata Uislamu.
Asante. Asante. Kwa hiyo tumezaliwa mimi na wewe tukapata dini ziko kweli.
Ziko
Asante. Mimi nimekuta dini na wewe umepata nini? Dini, sio? Kitabu changu kaniambia kwamba dini ya haki ni gani? Ikaniambia dini ya haki ni gani?
Ni Uislamu.
Asante. Na wewe ukakuta dini ya Ukristo kweli? Ukawa Mkristo. Haya, andiko katika Biblia Ukristo dini ya kweli.
Mimi kulingana na mimi Ukristo sio dini.
Unaona sasa? Ukristo, Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kumbe ungesema hivyo tu tangu kitambo. Si ungesema tu tangu kitambo kuliko nizunguke na kumbe unajua ndani kwa ndani umeko mfukoni pale una kadi ambayo imeandikwa Ukristo sio dini. Ungeitoa kitambo tumalize mchezo mara moja.
Ukristo ni yule mtu amemwamini Kristo.
Nani?
Yule mtu ambaye amemwamini Kristo.
Kuna kitu inaitwa Ukristo na kuna kitu inaitwa Mkristo. Mkristo ni yule aliyemwamini nani?
Kristo.
Kristo. Na Ukristo ni nini? Ndiyo dini. Ushaona? Sasa kama hakuna dini inaitwa Ukristo, pia Mkristo hawezi kuwepo.
Mimi namfuata Kristo.
Asante. Kristo ni nani? Kristo ni nani?
Kristo ni yule unamuita Isa.
Asante. Kumbe Isa ndiyo nani? Ndiyo Kristo, sio? Sio nini? Sio nini?
Sio dini.
Asante. Oh, karibu kuwa Muislamu. Mbona usikuwa Muislamu rafiki yangu? Na unaona haki, unajua hata umejua tu Pentekoste sio dini, ni siku. Hawa wanadanganya.
Ni kweli.
Na mbona unakaa kule?
Nakuuliza,
Hebu uliza.
kusudi lako na dini yako ni nini?
Ndio. Kusudi langu na nini?
Na dini yako
Sijakuelewa. Yaani kusudi vipi? Kwa sababu angalia dini, angalia
vile ulivyosoma katika kitabu ya Isaia.
dini yangu, angalia dini yangu, Mungu amesema ni ya haki.
Ni kweli?
Ungeniuliza kusudi ya mimi kusimama hapa ni nini? Hiyo labda ni kujibu. Na hiyo ungeambia kusudi yako na dini yako, sasa hii inakuwa kidogo complicated.
Okay, mimi nataka nikujibu. Mimi kama imani yangu kwa Kristo ni uzima huo wa milele.
Asante.
Hivyo tu.
Asante. Kwa hiyo wewe asante.
Na ndiposa mimi sibishani na dini yako, maana uko na ile ukweli uliofundishwa katika Qur'ani na ukaweka imani ndani ya lile neno, ukitarajia nini?
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Ukitarajia yeah.
Natarajia kwamba nitapata malipo mazuri ambayo ni janna.
Aha.
Asante, ni kweli.
Hivyo
Na wewe unatarajia kwa kumfuata Kristo utapata nini? Utapata uzima wa nini?
wa milele basi
Andiko sasa. Maana unatarajia kweli, ni vizuri kuwa na matarajio kwamba mimi kwa kumfuata Kristo nitapata uzima wa milele. Sasa andiko ambalo linathibitisha kwamba wewe unamfuata Kristo. Hapa kuna watu wengi si Waislamu, unaona, na kuna wengine hawana dini.
ni mengi,
Labda ukionyesha andiko kwamba ukimfuata Kristo utapata uzima wa milele, utatoka hapo umevua kondoo moja.
na
Sasa tuoneshe mahali kuna andiko kwamba anayemfuata Kristo anapata uzima wa milele.
maandiko ni mengi,
Nipe moja. Nipe moja tu, mimi sitaki 100, mimi nataka moja. Kwa hayo mengi nipe moja.
sina haja, lakini iko maandiko yako mengi,
Waislamu takbir. Hakuna, angalia, baada ya kuja Nabii Muhammad hakuna dini nyingine na hakuna mtu atakuwa na dini nyingine anapata hiyo uzima wa milele asipokuwa Muislamu. Mpe huyo mwalimu Nasr Hamis 262
Nasr Khamis 2,
262. Wewe ukiwa unajidanganya ati oh, mimi ni Mpentekosto, nikifa kwa sababu nimwamini Yesu, nitapata uzima wa milele, unajidanganya. Haupati uzima wa milele ng'o. Baada ya kuja Nabii Muhammad lazima ni sharti umwamini Muhammad na uwe Muislamu, ndio unapata uzima wa milele. Bila hiyo moto. Tena nakwambia kabisa, ikiwa unajidanganya utachomwa sana kuliko Ibilisi, maanake ushajua ukweli ukakataa.
mwalimu 262
Twende 262 Qurani.
262 Quran inasema ya kwamba mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim,
Ndio. Twende.
nianze mwanzo.
Nataka anzia pale ama baada ya kutumilizwa Muhammad. Hapo karibu mwisho mwisho.
Asa inasema ya kwamba mwalimu, ama baada ya kutimilizwa Muhammad,
Ama unasikia habari hizo, ama baada ya kutimilizwa Muhammad, twende.
rehma za Allah mtukufu na amani zimshukie yeye,
Rehema za Allah mtukufu na amani zimshukie yeye. Nani?
kuwa ni mwisho wa manabii
Ndio. Unaona, baada ya kutumilizwa Muhammad kuwa yeye ndiye mwisho wa manabii, twende na mitume
na mitume kwa watu wote.
kwa watu wote, bimaana kwangu wewe na wengine wote.
Allah mtukufu
Allah mtukufu, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twende,
hatakubali dini,
hata kubali Upentekosto wala Ukristo wala Uyahudi wala lolote,
hatakubali dini kwa yoyote
ndiyo kwa mtu yoyote, sio kwa Mwangi wala kwa Mwai wala kwa nani. Mungu hatakubali dini yoyote kwa yoyote, twende, isipokuwa ni gani?
isipokuwa ile aliyokuja nayo ambayo ni Uislamu.
Nayo nani? Uislamu. Waislamu takbir. Baada ya Muhammad, Mungu akubali dini nyingine, lazima tuwe ndani ya Uislamu. Kwa hiyo salama yako rafiki yangu kuwa Muislamu, na kuwa Muislamu ni free of charge, hata tutakulipisha. So wewe umeona nikisilimisha ule, hatujamlipisha, sio mzito, sio mzigo. Unaona, kwa kutamka maneno hayo Mungu anakusamehe. Kwa kutamka maneno hayo katika dini ya haki ambayo ndio dini ya manabii. Shasikia vizuri Mwangi? Hapo usijidanganye. Hatunamfuata Yesu napata uzima wa milele. Hakuna. Kwa kumfuata saizi motoni unaingia X. Hakuna.
itakuwa sio mimi peke yangu, itakuwa wengi.
Mtakuwa wengi kabisa kabisa. Wote Waislamu, inna lillahi.
Kwani
Wao nafikiri moto ya Mungu ni ya kuchezea.
nakuuliza wewe, kusimama kwako pale ni rehema na neema ya Mwenyezi Mungu.
Ni rehema na neema ya Mungu yote mbili.
Mahali watu wanatoka duniani wakielekea siri ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sasa wewe utasimama unihukumu wewe sasa mwanadamu?
Mimi sikuhukumu, sio mimi, andiko.
Unapumua,
Andiko, subiri, angalia, sio mimi, sio mimi, subiri, angalia.
simama, nakuuliza swali.
Ngoja kidogo.
Wewe wapumua ile hewa, mimi naipumua.
Ngoja subiri.
Machoni pa Mwenyezi Mungu mimi na wewe tuko sawa.
Kabisa, tuko sawa, angalia.
Achia Mwenyezi Mungu atanihukumu.
Angalia.
Yes.
Sio mimi na kuhukumu.
Acha ni dini yako,
Inayokuhukumu ni maandiko angalia, maandiko.
dini yako inanihukumu.
Hebu mpatie huyo, Rudia hiyo. Maandiko ndio nakuhukumu, sio mimi, usiniweke hapo. Tuna brief ya moja, lakini dini yetu tofauti na moyo wetu tofauti, imani yetu tofauti. Hata kama tuna brief ya moja, damu yetu yote nyekundu, lakini kesho tukifa tunafufuliwa, wewe utahukumiwa kule na mimi huku. Na kama ukufuata maneno ya Mungu hauna shortcut, rafiki yangu.
Mimi nakwambia
Wewe usiseme utakuwa wengi, ile moto si ya kuchezea. Kama vile Abu Jahal alisikia kwamba alaiha 19 akaenda kuchekelea, akasema ati hiyo moto ya Muhammad wako ngapi?
vizuri.
Wako malaika 19 peke yake. Mbona ni wachache hivyo? Anasema mi peke yangu ndasimama sijui na 10, alafu wale 9 na wachieni nyinyi. Yaani anaona kama ni mchezo. Ndio huyu anasema ati oh, unajua sitaingia peke yangu. Kweli hutaingia peke yako, lakini ile moto ujue ni kubwa. Mpe mic, usiongee kando, ongea kwa mic.
Kama kuna wale mitume walipoteza na maisha yao kwa ajili ya huyu Kristo, niachie niufe kwa ajili ya huyo Kristo.
Hao mitume walikuwa dini gani? Walikuwa dini gani?
Walimfuata Kristo.
Walikuwa dini gani?
Akina Yohana, soma kuanzia Matendo ya Mitume utaelewa.
Dini yao ilikuwa gani?
Hawakuwa na dini, walikuwa wanamfuata Kristo.
Ndio, hawakuwa na nini?
Jinsi nilivyokuambia, mimi namfuata Kristo.
Subiri. Ngoja, subiri. Hawakuwa na nini?
Dini ni ya wanadamu, sina shida na dini yako,
Ngoja, subiri. Hiyo dini ya wanadamu ni fikira yako. Na angalia, subiri kidogo, subiri.
si fikira yangu. Wewe ndiye umeongea mambo ya dini
Mtu hana dini anaitwaje?
eh?
Mtu hana dini.
Nyinyi ndio mnamuita kafiri.
Sio sisi, ni ukweli.
Nyinyi ndio mnamuita kafiri.
Unaona, ukisema kwamba wale walikuwa na dini bi maana makafiri, kwa hiyo usiseme hivyo.
Ah, sawa, anaitwa kafiri, lakini kazi ya Mwenyezi Mungu aliwaumba hao kafiri.
Wewe sema kwa mpe huyo mwalimu 352 ya Barwani. Wewe nani akwambia walikuwa na dini? Walikuwa na dini. 352.
Barwani mwalimu
Soma asikie dini yao wanafunzi. Yeye anafikiria ati hawana, ati walimfuata Kristo hawana dini. 352 Barwani.
352 Al-Karim
Na usiwahi sema ati Yesu na wanafunzi wake hawakuwa na dini, makosa kubwa. Sema mimi sijui dini yao, ufunzwe. 352 Barwani. Twende.
nasema ya kwamba mwalimu,
352.
niko hapo mwalimu,
Mashaallah. Ndugu yetu kila siku atuletea vitabu ya watu wa kusilimu. Tampatia pale mwalimu. Twende 350.
inasema ya kwamba mwalimu,
Naam.
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri,
Isa nini? Pana nini? Yaani katikati ya wana wa Israeli pana ukafiri. Twende.
alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Alisemaje? Ndio. Kwa ajili. Ndio.
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wa Yesu walisema, twende.
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
Ni nani? Wa nani? Wanafunzi wanasema sisi ni wasaidizi wa Mungu. Twende.
tumeamini Mwenyezi Mungu
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia kwamba
na shuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
ni Waislamu. Waislamu takbir. Wanafunzi wanajijua Waislamu, wao wanasema hawana dini. Kwa hiyo sema sijui dini yao, sijui dini ya Yesu, lakini usiwatoe katika dini yao. Wale walikuwa Waislamu na Yesu alikuwa Muislamu. Ukristo, subiri kidogo, angalia, hebu mpe mic, usiongee bila mic.
Swali nauliza ni moja.
Angalia,
Wale walikuwa ni wanafunzi wa Yesu Kristo, walikuwa pale katika nchi ya Uyahudi.
walikuwa Waislamu kabisa, walikuwa Waislamu, ilikuwa Palestine.
Na siku ya leo kuna wale wako pale ni Waislamu na kuna wale pia bado ni Wakristo.
Ndio, ndio. Hakuna Kristo huko, usidanganye watu.
Sikiliza.
Wewe ngoja, subiri, subiri, ngoja.
Okay, Wayahudi.
Gaza saizi kuna vita hakuna saizi ya nani kati ya nani na nani
Iko kati ya Wayahudi na Waislamu.
na nani? Haya, kuna Kristo wapi hapo? Wewe, hakuna Mkristo.
Nasema
Angalia ile hekalu la Suleimani, Wayahudi wanaabudia ndani na Waislamu wanaabudia ndani. Hakuna Mkristo. Na Wakristo wakiendanga, hata juzi tumeona rais wetu anaenda anasimama nje kwa ukuta hivi, hata kuingia ndani hawezi ingia.
Hawezi ingia.
Alafu wewe namna gani bana? Huko hakuna Wakristo, hata watambulikani. Yaani nchi ambayo kwamba Yesu amezaliwa, Ukristo marufuku. Tena wewe ukija huko unajiita Mkristo ni kama sawa sawa tumebeba bangi.
Ni sawa.
Ushasikia eh? Kwa hiyo Ukristo wenyewe umeanza miaka 14 baada ya Yesu.
Mwanzilishi ni Paulo, ameenda kuanzia Antioch, sio hata pale Yesu amezaliwa. Sasa unakuja kutangazia nini Ukristo wakati wanafunzi wako na wako na dini, na Yesu akitoka amewachia dini? Mpe huyo 14:27. Hiyo ndio dini Yesu akipaa aliwaachia. Kabla tusome hiyo dini, Waislamu hoa kidogo.